Ningependa nikupeleke moja kwa moja hadi kaunti ya Baringo ambako mwenzangu Victor Ogali yuko pale kuangazia hali ya afya, ambapo inaripotiwa kuwa katika kaunti ya Baringo na Marsabit watu wapatao 30 hivi wameweza kufariki kutokana na ugonjwa wa malaria. Victor, hebu tupe sura kamili kuhusiana na hali ya afya katika kaunti ya Baringo.
Naam, Nick, hii leo mambo ni tofauti kidogo ukilinganisha na siku mbili au siku ya Jumatano ambapo tulipokuwa hapa na tukatoa taarifa kuhusu hali kamili au taswira ya hapa kaunti ya Baringo. Na naweza kuthibitisha kuwa wahusika wakuu katika sekta ya afya kaunti hii ya Baringo na pia kitaifa umeweza kushirikiana, na kuna baadhi ya wauguzi wamepata kupelekwa pale mashinani pale ndani, sababu hapa nilipo ni eneo la Chemolingot na ni hospitali ya kaunti ndogo ya Tiaty, na kutoka hapa kuingia ndani kuna watu ambao wanaweza kutembea kwa zaidi ya siku mbili ili kupata kufika katika hospitali au kupata matibabu. Nazungumzia maeneo kama vile Nasorot, Kapedo, Nadome, Kapao, Kongo ambapo kuliripotiwa watoto wanne kufariki siku ya Jumatano. Na ni hali ambayo wanajaribu wakishirikiana pia na kikosi cha wanajeshi wa KDF wakipeleka madawa na wakipeleka pia madaktari na wauguzi kujaribu au zile kwa lugha ya kimombo mobile clinics, kujaribu kupata kuwatibu watu maeneo hayo. Na tungesema kuongezeka kwa visa vya malaria kaunti hii ya Baringo ni bila shaka ni swala ambalo limekuwa likigonga vichwa vya habari sasa kwa wiki mbili hivi. Na swala kuu ni kuwa kuna maeneo mengine ambapo ni mbali, watu hawapati matibabu kwa haraka, hospitali ziko mbali au zahanati ziko mbali. Kuna baadhi ya zahanati ambazo hakuna dawa hata wakifika pale, kwa hivyo wanalazimika kutembea kwenda maeneo mengine. Kuna watu ambao wanakwenda hadi eneo la Kapenguria, kaunti ya Pokot, West Pokot. Hiyo ni safari ya siku tatu, mtu bado anaumia, ni mgonjwa. Na hapa baadhi yao tulipata kuzungumza, wanasema wakija hapo wakipewa madawa wanapata afueni, lakini kuna idadi yao ambao sijui niseme ni mambo ya kitamaduni ambao wanasalia nyumbani, hawaendi hospitali mara ya kwanza wakisikia mwili kidogo mtu ako na uchovu mwilini, wanasalia pale nyumbani. Na hivyo basi wakati mtu anafikishwa hapo hospitalini, kama kuna wawili ambao tumepata kuwaona hapa katika hospitali ya Chemolingot wamelemewa na kidogo pia hawana damu. Na naweza kujuza tu kati ya muda wa wiki moja kuna watoto watatu ambao wamepata kuaga dunia chini ya miaka, wako chini ya miaka 5, na baadhi yao ilikuwa ni ukosefu wa damu, swala ambalo nakuelezea Nick.
Na Victor, katika swala moja ambalo umetaja ni kwamba baadhi ya wagonjwa katika eneo la Baringo wanasafiri sana kwenda maeneo tofauti, swala ambalo bila shaka litajwa kuwa kiini cha kifo cha hawa watu ambao wanataja wapatao 30 kwamba wakati wa ugonjwa, muda kati ya ugonjwa na wakati wa kutibiwa ni mrefu sana. Je, huenda hili swala linachangia sana katika vifo vya baadhi ya hawa wagonjwa ambao wako katika kaunti ya Baringo?
Na ni swala la rasilimali. Kumbuka kuna maeneo mengine hakuna barabara au barabara hazipitiki, ni mawe, kuna milima. Kwa hivyo pia hata ukiwa na gari kwa mfano, inafanya safari yako iwe ndefu au ichukue muda, sababu unapata mtu kama kungekuwa barabara ingekuwa shwari, labda mtu angechukua kama masaa matatu hivi apate kufika kwenye hospitali. Na ikiwa mtu sasa, ikiwa hali ilivyo sasa hivi unapata mtu anachukua siku mbili. Bila shaka mimi na wewe tunajua kuwa mwili hautumii petroli au si mashine, mwili unatumia damu, na bila shaka inapata mtu kabla afike hospitalini amelemewa. Tukiangalia pia swala lingine ni kuwa swala la mitandao ya simu. Kwa mfano kuna hospitali ambazo hakuna mitandao ya mawasiliano, nafika pale hakuna madawa, madawa hayajawasili. Na ni swala ndefu sababu lazima wapige simu kama ni madawa kutoka kwenye kaunti pia nao wanasubiri madawa kutoka kwenye taifa kuu. Kwa hivyo ni kama mviringo ile kwa lugha ya kimombo ukiangalia katika somo la economics tunasema vicious circle. Ni mviringo ambao unazunguka na kila mtu anapata kuumia sababu janga la huyu ni la mwingine, la huyu ni la mwingine. Na pia la mwisho kuwa kumbuka kuwa eneo hili pia limekumbwa na Na maswala ya utovu wa usalama. Na ukiangalia kuanzia mwezi wa sita tangu mgomo wa wauguzi ulipoanza, baadhi yao walikuwa wametoweka ama wameenda mahala pengine. Kwa hivyo sasa ndio kidogo wanaanza kurudi, na pia hilo linachangia pakubwa kwa vile kuna baadhi ya hospitali inaweza kupa kwa mfano mtu anaenda pale anafika kama wodi ya Silale, unafika pale hospitali ama zahanati ipo lakini hakuna wa kukusaidia. Kwa hivyo unalazimika kubadilisha ama kusafiri tena kuelekea maeneo mengine, na hivyo basi pia mwili unazidi kuumia, na ndiposa swala hili tukiangalia kwa ujumla bado lipo hadi sasa. Nick.
Na Victor, mwisho kabisa kabla nikuachilie uondoke, ni kwamba tumekuwa na taarifa hapo awali, baraza la magavana, Wizara ya Afya na pia wale matabibu wameweza kutia sahihi makubaliano kwamba ama makubaliano ya kurudi kazini. Je, kwa kifupi tu ulipofika pale labda umeweza kupata taarifa zozote kuhusiana na hiki kitengo cha sekta ya afya?
Na hapa tulipo kama kwa mfano hapo hospitali ya Chemolingot, ule muuguzi muhusika au msimamizi wa taasisi hii amepata kutuelezea kuwa yeye hata kabla ya mkataba huo kutiwa sahihi au kabla ya viongozi hao kuketi pamoja, alikuwa amechukua jukumu lake na kujaribu kuwaita wale ambao walikuwa wameshiriki mgomo, tafadhali mje, kumbuka kuwa hii ni maisha ya watu wetu ambao tunaokoa. Kwa hivyo kuna wachache ambao wamepata kuja na wanafanya kazi kwa sasa. Tumepata kushuhudia, kuna picha ambazo tumepiga kwa hospitalini na kwenye wodi wanawashughulikia wagonjwa. Kwa hivyo na pia tumepata habari kuwa mkataba huo umetiwa sahihi. Kwa hivyo itakuwa ni jambo zuri, sababu tunatarajia kesho na siku zijazo watakuwa wote wamerejea kazini na hali ya afya kaunti ya Baringo itakuwa shwari.
Asante sana Victor Ogale kutoka kaunti ya Baringo.